Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans inahusishwa kuitaka saini ya mshambuliaji kinda wa klabu ya Coffee Sports Club ya Ethiopia Abubacar Naser mwenye umri wa miaka 21. Abubacar Naser ndiye mfungaji bora wa ligi kuu ya Ethiopia akiwa amefunga jumla ya magoli 29 katika michezo 23 aliyoshuka dimbani. Nyota huyo ambaye pia ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya Ethiopia na tuzo ya mchezaji bora kinda siku chache zilizopita, alikuwa anahusishwa kuwindwa na vigogo vya soka la Afrika ya Kusini PSL. Kocha msaidizi wa zamani wa St George's ya Ethiopia Mahir, yeye anaamini kuwa huenda lugha ikaathiri sana utendaji wa mchezaji huyo na pia staili ya mtindo wa uchezaji katika ligi ya Afrika Kusini vikamshinda na asiweze kuonesha makali yake katika ligi hiyo ya Afrika ya Kusini. Hata hivyo, lugha ya soka dunia nzima inafahamika, hivyo lugha haiwezi kuwa kikwazo kwa Abubacar Naser. Hivyo maneno ya kocha huyo ni kama tu kutaka kumkatisha tamaa Abubacar Naser kutua kunako ligi ya South Africa. Jarida la Kickoff nalo limeripoti kwamba SuperSport United, Cape Town City na Baroka FC wote wapo mawindoni kumnasa kinda huyo anayezijua nyavu kwa ufasaha kweli kweli. Pia Kaizer Chiefs nao wapo katika mbio za kuwania saini ya mtupiaji huyo kwa ajili ya kuziba pengo la Mzambia Lazarus Kambole ambaye atatua Dar es Salaam Young Africans kwa mkopo. Taarifa za Kaizer Chiefs kumtaka kinda huyo ni za kitambo na lengo lilikuwa ni kumbadilisha Kambole ambaye ameonekana kushindwa kufurukuta katika kikosi hicho, kwani katika michezo 39 alifanikiwa kufunga goli moja tu na sasa anatimkia kunako Dar es Salaam Young Africans kwa mkopo. Yote kwa yote, tukumbuke tu kuwa ligi ya Afrika Kusini ni miongoni mwa ligi zinazolipa wachezaji pesa nyingi tofauti na ukanda wa Afrika Mashariki. Kutokana na kigezo hicho cha pesa nyingi huko nchini Afrika Kusini, je, Yanga wataweza kumleta Tanzania kinda huyo mwenye kiwango cha juu cha upachikaji mabao? Tusubiri tuone jeuri ya pesa walionayo Dar es Salaam Young Africans chini ya GSM ambayo hivi karibuni walinukuliwa wakisema kuwa msimu huu watavunja benki. Basi wewe una maoni gani juu ya usajili huu wa Abubacar Naser anayewaniwa na vigogo vya soka la nchini Afrika Kusini na Dar es Salaam Young Africans? Dondosha komenti yako hapo chini tuweze kwenda pamoja. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii pamoja na tetesi mbalimbali za usajili. Usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.